Unajua kwanza nifike Mafia, kujua kama bana wewe ni mtu wa huku, lakini nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa namuonyesha HASWA, anaitwa Khadija Waziri, huyu tunamuita ni Millard Ayo wa Mafia.
Ndio maana
Nilikuwa namuonyesha clip yako ile ya suti, suti haitaki mambo mengi.
Suti haitaki mambo mengi, suti inatakiwa utulivu. Uwezo ukaenda kwenye sherehe unalilia maharage. Maana suti unaweza kaipiga ile suti, lakini wanaovaa suti unawaweka wapi?
Sawa sawa
Kwa sababu ukishafika mwingine mimi nimegombea hiyo dada, unaona hapo nimeweka mzigo hapo. Suti haitaki hivyo. Suti utulivu. Suti hata kama umepigwa changa. Unataka kusema tu vijana washachukua ile akiba. Utafanyaje? Kwa sababu ukitaka kubwata, maana wanaovaa suti hawataki kubwata.
Hawataki kubwata.
Umeenda ukweni, uwezo ukatoa taarifa ukweni, umenyimwa tu kitu chako, haki yako ya msingi. Si unanielewa hapo? Uwezo ukasema mama mkwe, mimi leo siku ya tatu leo nachezea besela leo. Mama mkwe. Mimi sielewi, lakini hatuna maelewano mazuri ndani.
Kwa suti.
Suti nataka vitu Adimu.
ambavyo nataka vitu adimu.
Yaani hata ukitaka kutoa ile speech yako unaiangalia kwanza mara mbili, unaikagua. Suti ndio nalalamika kabisa, leo mimi siku ya tatu dadani usimtaki. Watu
Huyu suti haimfai.
Haimfai. Ishamshinda suti.
Bwana, shukrani sana.
Bwana, safi Alhamdulillah.
Shukrani sana. Kwa hiyo wewe upo huku muda mrefu?
Mimi bwana hapa nipo tangu 2017.
2017. Ulikuja kwa shughuli zako.
Mimi nilikuwa nakuja kwa shughuli zangu, nilikuwa nakuja, lakini nilikuwa kuna mtu mmoja nilikuwa nafanya naye kazi, lakini kutokana na vile vitendea kazi.
Okay.
Ikabidi sasa mimi niingie kwa biashara. Alafu nikawa naona kwa sababu miito ile ikiitika nitakwenda, si unajua mambo ya sanaa kidogo yanakuwa na mzunguko.
Yanakuwa na mzunguko, yes.
Kwa mimi nilikuwa nikija huku nafanya kazi, lakini sasa sikuwa serious sana kutokana na ugumu wa mazingira. Unajua kitambo kweli ilikuwa kidogo kuna ugumu. Unaweza ukafanya kazi nzuri, lakini ili mradi usifanye kitu kizuri, yani wewe usionekane una kitu kizuri, unakatwa tamaa ile.
Yeah, sahihi. Kwa hiyo wewe ni aina gani ya sanaa ambayo unaifanya?
Mimi bwana nafanya sanaa nyingi. Sanaa nyingi ya kwanza na mimi ni comedian.
Hiyo ni
Alafu mimi naandika.
Wewe ni comedian kabisa, ni kwa asili. Unaandika?
Naandika ni script, naandika vitu vingi kwa hadithi zile ambazo unaona naweza kaandikwa kwenye kitabu, mimi naandika.
Okay.
Lakini pia mimi naandaa vipindi. Vipindi kabisa vya radio, vya television.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo mimi naandaa. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo navifanya, lakini pia na sanaa, maana kuna sanaa ya mazungumzo alafu kuna sanaa ya vitendo.
Ya vitendo,
Yani kwamba ile kimya kimya ile. Ile pia mimi naifanya.
Ile kama nini? Inakuwa sio stand up comedy lakini
kwa mfumo ulikuwa kama wa Mr Bean.
Okay, Mr Bean. Unaweza kufanya. Okay.
Kwa hiyo na vitu vingi.
Nice. Lakini vipi hali ya sasa hivi ambavyo kumekuwa kuna hii mitandao ya kijamii na namna ambavyo sasa umeona kama inafunguka, imeshaanza kukusaidia au bado?
Mitandao inasaidia kwa sababu mimi nilifanya sanaa wakati huo, kuna mtu mmoja tu marehemu Pwagu. Kaole.
Kaole, yes.
Kwa yule mimi wakati huo mimi naenda niko chali chali, lakini sasa alikuwa akinisikiza sana, si unajua. Lakini kwa kuna ugumu inabidi utoe, kuna mazingira kidogo. Sasa wakati huo mimi niko nyumbani, si unajua tena siwezi kutoa kitu. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna wepesi kwa ajili ya mitandao. Sasa hivi kama utakuwa na kitu, kwa sababu macreator wale watu madirector wapo wanaojua kwamba huyu ana kitu fulani, Kwa hiyo ndo maana hata wale unakuta madirector wanajua kabisa huyu anaweza kufanya kitu fulani, anaweza kufanya kitu fulani kutokana na zile content ambazo unazoziandaa.
Ana kitu sahihi.
Kwa sababu kwenye vile vitu ambavyo mimi naviandaa, akija mtu mwenye vipindi vya radio akiona anaona mule, Akija mwenye vipindi vya televisheni akija mule anaona.
Anaona, yes.
Akija vipindi vya kampeni, unajua kuna vile kampeni, kuna vitu vile vya kampeni vile. Sasa vile mimi ukifuata mule vimo.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu anaweza maana mimi nilipata mialiko kama kadhaa. Nashukuru Mungu, yani kwamba sema tunashindana katika mazingira, kwa sababu sasa hivi sio muda ule wa kuja kuuza sura, si unajua mtu anakuona kwenye TV ukiniambia bwana, hebu nifanyie buku hapo, unaanza kuzungusha wewe si upo, maana mtu Unaweza kusema huyu sasa labda anakoroga labda mlenda, si unajua.
katika bei,
Lakini ndio siku zinaenda, si unajua tena.
Sahihi sana.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana la katika vitu ambavyo vinafanya sanaa inahitaji nguvu hasa kwa sisi Afrika.
Ya, sahihi.
Vipaji vipo lakini shida ni nguvu.
Nguvu ya.
Unaona, mpaka mtu apate kuja kuonekana, yani awe na kitu kikubwa sana.
Kubwa sana.
Unaona?
Sahihi.
Na ilipokuja ulipozungumzia kuhusu mitandao, mitandao inasaidia. Ila sasa katika uandaaji wale ambao wanataka kufanya sanaa wanachanganya.
Yes.
Kisha changanya sanaa na ukachanganya na kitu kinaitwa kiki.
Kiki.
Yani mtu anafanya kashfa ili mradi a trend.
A trend, yes.
Kwa hiyo pale inakuwa unaharibu sanaa. Na ndio maana wenzetu wa Ulaya ukiwa na kashfa wewe msanii manake ufai kwenye sanaa.
Nashuka, yes.
Kwa sababu unabeba kundi. Unaona? Na ndio maana mimi hata ukikuta nachekesha, lakini nachekesha kwenye vile vitu vya ukweli. Yani nazungumzia kama nitazungumzia kitu fulani basi kile kile. Manake comedy ni kumchekesha mtu, lakini inatakiwa umchekeshe mtu na umpe na ujumbe. Yani mtu anacheka lakini kuna jambo linaingia.
Anapata ujumbe fulani. Sahihi sana, sahihi. Mimi nikushukuru, nikupongeze sana.
Sawa sawa.
Na mimi kuanzia nije hapa Mafia nilitazama yale majukumu ya katibu tawala.
Sawa sawa.
Na eneo mojawapo ni eneo hili la sanaa na utamaduni. Na kwa sababu sisi ukiangalia kiigizo chetu sisi ni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Sawa.
Amekuwa akiweka msukumo mkubwa ili wasanii, wana michezo, watu wa utamaduni wapate wanasema wapate faida kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya. Ndio maana watu wengine walikuwa wanashangaa kwa nini rais kaenda kwenye machifu mpaka wakamwita Chifu Hangaya. Hapana, ni kulinda baadhi ya tamaduni zetu ambazo kama tusipokuwa makini zinafanyaje? Zinapotea. Leo Mheshimiwa Rais anatoa goli la mama. Inaitwa goli la mama. Ni ubunifu ambao wewe ambaye haupo kwenye michezo unaweza kuona kama unapoteza pesa, lakini ni kitu chenye manufaa makubwa. Lakini unaona pia namna ambavyo ameweka karibu wasanii. Mheshimiwa Rais alisafiri hivi karibuni na wasanii kwenda Korea. It was a very tremendous profound thing. Yani ni kitu ambacho kinawajenga, kinawapa imani kwamba nchi yetu ipo nyuma yetu, watu wanatutazama. Kwa hiyo vitu kama vya vile sisi kwa sisi sasa ambao tunakuwa wasaidizi wake huku chini vinashuka kwetu na vinakuwa kama ndio tuseme mfano kwamba tunatakiwa tuige. Kwa of course tulifanya kikao cha kwanza na wasanii. Bahati mbaya inawezekana hukuwepo. Tulifanya nao kikao hapa, kuna vitu tulikubaliana. Mimi nikuahidi. Bahati nzuri tumekutana leo. Lakini nikwambie kwamba ukweli tutashirikiana.
Inshallah.
Tutashirikiana, tutafanya kazi. Kama kutakuwa kuna jambo la kukusaidia, kama kutakuwa kuna watu wa kukulink, tafanya hiyo kwa moyo wangu wote.
Mungu afanye pesa.
Amina, amina
kabisa. Mimi niko pamoja kumuunga mkono mama. Na mama mwenyewe kishasema kwamba aliyosimama hapa, mimi alinikosha. Aliyosimama hapa ni rais wa Jamhuri Hiyo hata baba mwenye nyumba akisimama sasa, aliyosimama baba mwenye nyumba, mlipeni kodi, mlipe kila kitu, kae sawa.
ya Muungano.
Yani kwamba aliyosimama muhusika.
Sahihi.
Ndio inavyotakiwa. Sisi tuko naye.
Sawa sawa.
Na hajawatupa Tanzania. Mama anasimama na anafanya maajabu. Hizi ndevu hizi. Hizi mbwembwe tu. Mbona ikakabidhiwa nchi na kafanya mambo?
Kabisa.
Midaja anatupa tu, pasi zinapigwa kwa Majaliwa, Majaliwa anarudisha mpira hapo, mama hana habari, kitu hiki hapo, maendeleo haya hapo, unataka kufanya nini?
Kabisa.
Watu wanataka nini? Mimi naamini 25 tunafanya jambo letu, sisi hatuna tabu.
Bana, hiyo ndo hapo hapo ndo umenikosha zaidi. Mungu akubariki.
Mimi sinaona kazi inafanyika na sisi, wewe umeletwa hapa. Maendeleo tunayaona.
Sawa sawa.
Unasimama kwenye majukumu yako. Palipokuwa pameharibika unajadili, tunafanya jambo.
Sawa.
Mimi ule mkutano unafanyika, mimi nilitoka. Lakini katika kutoka nilijua kwamba nitaingia na tutaonana. Madam tumeonana, akiharibiki jambo.
Bana, nakushukuru sana.
Bwana, Uliposimamia simamia, kwa sababu tulikuwa studio watu kurekodi ilikuwa shida. Lakini watu wanafanya kazi na kazi inaonekana. Mimi nashukuru sana bwana mheshimiwa.
Karibu hizi ofisi za mkuu wa wilaya hapa ni ofisi zenu.
Ya hizi zetu sisi, wewe ndo msimamizi wetu,
wala kijana wenu, kijana mwenzenu, tutashirikiana sana. Hii comedy, trust me, mimi nikwambie ukweli, comedy inakuwa sana.
Inakuwa sana.
Na mimi ningependa hii thamani ambayo unaijenga iendelee kufanyaje kukua. Na mtu asije akakutumia. Kwa sababu changamoto ni kwamba watu wanapoanza, mtu anafanikiwa fanikiwa, wanatamani sasa ile wachukue ile aura.
Tumia alafu
Akakutumia alafu mwisho wa siku story hiyo nyingine. Hapana, hapana. Kwa hiyo tutashirikiana.
Tutakaa pamoja zaidi, tutaweka mambo mazuri zaidi. Bado tusichukue muda mwingi.
Mimi bwana,
watu wa Mafia jamani, Mr. Mafix.
Mimi nipo hapa, tupo hapa na mambo tunafanya mengi, kila kitu kitakaa sawa. Niko na mheshimiwa. Maendeleo kipindi kichache tu, lakini tunaona mambo makubwa bwana.
Hatari.
Kule kodi tulikuwa hapa, ule kodi ilikuwa shida hapa. Unafanya ngoma yako inaishia mdomoni tu. Lakini sasa hivi wanazisikia.
Amina.
Wanazisikia. Mimi bwana, katika matamasha yote mliyofanya, ingawa ili mimi nilikuwa nimechomoka kutokana siku ile mimi nafanyika tamasha mimi natoka, lakini niliona kazi.
Amina.
Niliona kazi kwa sababu wasanii hapa wapo.
Kabisa.
Sisi bwana tunakuombea dua Allah kufanya wepesi, ufanye usimamizi namna hiyo.
Amina. Basi tunashukuru, asante.
Inshallah.